Doing.
Ila kuna wanyama hawaruhusiwi kutembea barabarani, wala hawaruhusiwi kutembea kwenye bahari, wala hawaruhusiwi kupanda ndege kwenda airport pale.
But the animals are not allowed to walk on the road. They are not allowed to walk on the ship. They are not allowed to go by plane.
Hawa wanyama hawa ndio tunataka tujue nani mnyama humu ndani.
These animals, we want to recognize them. Are they in our church?
Mwangalie jirani yako, mwambie we mnyama au we mtu unayetembea barabarani.
Look at others. Ask them, are you an animal or someone walking on the road?
Ibada ya leo kila mtu akitoka ajitambue yeye ni mnyama
This service, everybody should recognize himself,
au uko kwenye kundi gani hapo.
whether an animal or in one of the three groups.
Maana kama huna ujuzi, huna maarifa yoyote, huna unachokifanya huku duniani, wewe hauko barabarani, wewe ni mnyama, uko porini.
Because if you don't have skills, you don't have understanding, nothing you are doing, you are an animal
Wewe ni wa kukamata, kuchinja na kula.
supposed to be captured and eaten.
Hawataki tena.
You don't like that.
Sasa mimi nakusumbua.
Now I release you.
Hebu toka kwenye kiti chako hapo.
Get out of your seat.
Nenda kule mashariki.
Go to the east.
Nenda katafute anayetembea barabarani au mnyama mwenzio.
Go and see if there are animals or people walking on the road.
We nenda kule alafu wewe kagua tu we mnyama.
Just go and search if there are animals.
Utajuaje? We angalia tu tabasamu lake, angalia anavyokupokea, angalia anavyokupuuza.
How will you know? Just look at the way they are smiling, the way they are receiving, the way they are spicing you.
Umuulize we mnyama
Ask them, are you an animal?
au we binadamu unayetembea? Kuna wengine wamekaa, hawa waliokaa nadhani wanyama.
Or you are a human being walking?
Kwani mimi sijasema mtembee?
Those who have said maybe they are animals. I said walk.
Kuna walio porini hapa.
There are people who are in the forest, in the bush.
Changamka, toa baridi, tembea kidogo.
Speed up, speed up walking.
Mwambie kama hatutakukuta barabarani tunajua uko porini.
Tell that person, if we don't meet you on the road, then we'll meet you in the forest.
Mwambie kama hatutakukuta barabarani tunajua uko porini.
Tell the one, if we don't meet you on the road, we will know that you're in the bush.
Tutajua uko porini wewe. Mwambie tusipokukuta unakula vizuri, unavaa vizuri, unalala kwenye nyumba nzuri, unatembelea gari, na wewe una maisha mazuri, tunajua wewe uko porini.
If we tell the one, if we don't find you nourishing, you are in the forest.
Uko na wanyama wenzako. Haya mpendwa,
Brethren,
usije ukapata nafasi ya kwenda chooni. Mimi sijakwambia uende chooni, rudi haraka.
it's not the time to go to the toilet, please. Come back.
Usije ukanitoroka hapa. Maana mnyama ukimpa nafasi tu anakula majani ya watu.
If you give chance to animals, they will eat things of others. Come back.
Kuna ambao wamepata nafasi ya kwenda chooni.
The other people have got chance to go to the toilet.
Wanyama oye! Ngoja nirudie tena. Wanyama oye!
Hamna mnyama.
Wamiliki wa barabara oye!
Oye!
Piga kelele la shangwe. Wajenga barabara oye! Wanaotembea barabarani oye! Katika hizi tatu unataka zipi?
Among the three, which do you want? The owner of the road.
Mnanichanganya kabisa. Wangapi wanataka kuwa wajenzi?
Who want to be constructors?
Ha? Jamani, wote sisi hapa ni wajenzi wote.
We are all constructors.
Sisi ni wajenzi pamoja na Mungu wote.
We are all constructors with God.
Sisi wote tunatembea barabarani.
We are all walking on roads.
Ila kibarua kuwa mmiliki wa barabara.
The difficult thing is to own the road.
Haya mawili unaweza ukawa, lakini hili la mwisho inataka msuli.
The two is possible, but the last one needs strength.
Ila mimi naamini unaweza kwa jina la Yesu.
But I know you can.
Nasema unaweza.
Say you can.
Unaweza.
You can.
Kaa chini. Kama umeelewa hichi basi utaelewa ninachotaka kuongea.
Have your seat. You will understand what I want to speak.
Martin Luther King akasema,
Martin Luther mfalme alisema, said,
if you can't fly,
kama huwezi kuruka, kupaa, kimbia.
run. If you can't run, walk.
Kama huwezi kukimbia, tembea.
If you can't walk, just crawl.
Kama huwezi kutembea, tambaa.
But by all means, we must move on.
Lakini kwa namna yote lazima tuonyeshe mtembeo.
If you can't fly, just run.
Kama huwezi kupaa, we kimbia.
If you can't run, just walk.
Kama huwezi kukimbia, we tembea tu.
If you can't walk, crawl.
Kama huwezi kutembea, basi hata tambaa.
By all means, make sure you move on.
Kwa namna yoyote ile, hakikisha unasonga mbele, unaenda mbele.
You move ahead. Unakwenda mbele. Hata kama utatambaa hivi, lakini tukukuta umefika mwisho.
Even when you'll be crawling, but we should meet you at the end.
Utafika lini mwisho utajua wewe, lakini ufike mwisho.
How will you reach there? You know yourself, but you'll reach the end.
Tukukute tuko huko barabarani.
We should meet you on the road.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Fungua kitabu cha Isaya 40.
Open Isaiah 40.
Isaya 40.
Isaiah 40.
Tasoma kuanzia ule mstari wa 31.
We'll be reading from verse 31.
Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo ni falsafa
This is philosophy.
kwamba kama huwezi kupaa kama tai,
That if you cannot fly like an eagle, at least you should run.
kimbia. Ukishindwa kukimbia, tembea.
If you fail to run, walk.
Lakini ukishindwa kutembea, tambaa.
And if you fail to walk, then crawl.
Hakikisha katika safari tuko pamoja.
Make sure in the journey we are together.
Hata kama utakuwa wa mwisho kuingia mjini,
Even if you'll be the last to enter the city, but if you enter the city,
ila ukiingia mjini na wale waliokuwa wa kwanza wakaingia mjini, wote mtaishi mjini, wote mtaonekana mjini, wote mtatembea mjini, wote mtaishi mjini, mtakaa mjini, mtatembea mjini, mtatawala mkiwa mjini, mtanukia kimjini mjini.
and those who preceded you to enter, all will live in town. All will be seen in town. All will walk in town. All of you will live in town. You live in town. You'll walk in town. You'll possess in town. You'll smell like town.
Ila umechelewa, ila ndo majira yako.
Whether you are late. But that is your season.
Kuna mwingine anachelewa kupata kuwa mtakatifu,
There is someone who is late to be holy.
mwingine anachelewa kuwa mkweli, mwingine anachelewa kuwa mwaminifu, mwingine anachelewa kuwa mkamilifu.
Others are late to be faithful. Others are late to be faithful. Others are late to be fulfilled.
Kuna wanaowahi,
There are those who come forth.
wanawahi haraka.
They come forth immediately.
Kuna wanaochelewa kuelewa, ila wanaelewa na watakuja kuelewa, lakini wanachelewa, maana wanakuja kwa kutambaa.
There are those who are late to understand, but they understand. And they will understand. But they will be late because they come crawling.
Kwa hiyo inabidi tuwangoje hawa.
Therefore, we should wait for this.
Geti halitafungwa mpaka hawa waingie.
The gate will not be shut until this come.
Geti litakuwa wazi, linawangojea wanaotambaa, wanaotembea na wanaokimbia.
It will
Haleluya, haleluya, haleluya.
be open for all of them.
Siwasikii wewe wa Mbeya. Haleluya. Nasema geti la mbinguni likawe wazi kwa ajili yako.
The gate of heaven should be open for you.
Hatukuzaliwa siku moja.
We are not born in one day.
Wewe ulizaliwa Jumatatu, mwingine Jumapili, mwingine Jumatano.
You are born on your own day.
Mimi nadhani nilizaliwa Jumatano.
The pastor was born on Wednesday.
Wewe unajua siku yako uliyozaliwa.
You know your day.
Nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4.
He was born on 4th April.
Mimi namba zangu ni shufwa. Inawezekana namba zako wewe ni witiri.
Na hatuwezi kutoa namba hata moja pale, wala hatuwezi kuongeza ili uwe shufwa katika uitiri wako hivyo hivyo. Mwingine kazaliwa mweusi, mwingine kazaliwa mweupe, mwingine alivyozaliwa tu yani akawa mrefu kuliko aliyemzaa.
Others were born black, others white. Others, when they are born, they are taller than their parents.
Vyovyote ulivyotoka, kwamba ulitoka kwa mama yako alipasuliwa ama ulitoka mama alisukuma, kwamba mimba ilichelewa ikakaa miezi 12, miezi 20, au ilikuwa ni chini ya ule muda wa miezi 9.
Whatever the case. Whatever the case who came on earth, that were overdue or premature, provided you are living, whatever the case, God is waiting for you.
Maadamu unaishi, vyovyote vile itakavyokuwa, Mungu atakungoja. Na Biblia inasema wale wamngojeao Bwana.
And the Bible says those who are waiting for the Lord,
Kwa hiyo kama mimi namngoja na yeye ananingoja, ananingoja langoni, ananingoja nikaribishe, ananingoja niambie huu ndio mji Bwana niliokuandalia.
if the Lord is waiting, then I'm waiting for him. He's waiting for me. He's waiting to show me the city.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
My concern today,
Lengo langu leo,
I want to talk little about fatherhood.
nataka niongee kidogo kuhusu ubaba.
This is just an introduction.
Huo ni utangulizi tu.
I have only 30 minutes.
Nina dakika 30 tu.
Kwa hiyo naomba twende vizuri kweli kweli.
Therefore, let's go smoothly.
Isaya 40 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 8
Isaiah 40 from verse 1 to 8.
asema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Hili ndilo neno nimepewa na Bwana nije nikwambie wewe Waefata.
This is the word I've been given to come and tell you.
Nikutulize moyo wewe ambao moyo wako una maumivu, moyo wako umetangatanga kweli kweli.
I should make your heart relax.
Asema Bwana, amesema na mimi.
The Lord says, He has told me.
Aliniambia fungua 40, soma 40, nenda kawaambie watu hichi kilichoandikwa hapa
He told me to open 40. Go and tell my people what has been written here.
kwamba vita vyako vimekoma.
That your battle is over.
Sijui umenielewa wewe.
I don't know whether you have understood.
Nasema vita vyako vimekoma.
I said your battle is over.
Nasema tena vita vyako vimekoma.
Your battle is over.
Vita vyako vimekoma.
Your battle is over.
Wakati ninasoma haya ni muda wa unabii na utabiri.
When I was reading this, it was the time for prophecy.
Chochote nitakachokisema kitadondoka.
Anything I will say not go in vain.
Kwa hiyo narudia tena, chochote ulichokuwa unapigana nacho kwa miaka na miaka, kwa miezi na miezi, ukatamani kiishe, ukatamani ushinde, ukatamani utoke kwenye hicho kitanzi, nasema, asema Bwana, vita yako imekwisha.
So I repeat, whatever you have been battling with for years, for months, you wanted it to come to an end. You wanted to win. You wanted to come out of that. I'm saying, the Lord says your battle is over.
Lakini kingine asema uovu wako umeachiliwa. Dhambi yoyote uliyoifanya mpaka jana
Then he also says your iniquities have been postponed.
imesamehewa bure.
Everything you did, it has been forgiven.
Nasema imesamehewa. Na nena kama kuhani wa Bwana.
I'm talking like,
Anaendelea
he goes on saying,
anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
make the way of the Lord, straighten the ways.
Mna kazi ya kuifanya kazi ya Mungu ikae vizuri.
You have the task to work for the Lord.
Haya ni maelekezo nayatoa kwenu.
These are instructions I'm giving you.
Ifanyeni kazi ya ufalme, kazi ya Mungu wetu, kazi ya kanisa iwe nzuri na nyepesi na inayovutia.
Make the work of the kingdom to be attractive.
Anasema kila bonde litainuliwa na kila kilima, mlima na kilima kitashushwa. Chochote ambacho kilikuwa changamoto kwako, amesema atakishusha mpaka chini.
Everything which was an obstacle will be taken down.
Anasema palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuza patasawazisha. Yaani mahali palipoharibika haribika patanyooka hivi. Yawezekana ni ndoa imepata uharibifu, itanyooka. Yawezekana ni watoto wamepinda pinda, watanyooshwa. Inawezekana ni biashara imepinda pinda haieleweki, itanyooka. Chochote kilichopinda pinda kitanyooshwa.
Everything that received destruction will be straightened.
Lile linalokuruhusu liandike, nenda kalisimamie.
All that belongs to you, please jot it down.
Anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Says, and the glory of the Lord shall be revealed, and all the flesh shall see together.
Mtauona utukufu wa Mungu nyakati hizi. Mtauona utukufu wa Mungu.
You'll see the glory of the Lord.
Yaani Mungu atajifunua kwako.
The Lord will reveal himself to you.
Utauona utukufu wa Baba.
You'll see his glory, the glory of the Father.
Na wewe hutakuwa kama ulivyokuwa.
You'll never be the same anymore.
Hey. Anaendelea anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye.
Says,
Kwa hiyo sikiliza hii sauti.
listen to this voice.
Achana na kuzisikiliza zile sauti zingine.
Leave other voices.
Daktari sijui amesema nini, sijui nani amesema nini.
What the doctor said and whoever said.
Anasema hivi, watu wote wenye mwili ni majani,
All flesh is glass,
na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
and the goodness is the flower of the field.
Majani yakauka au ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wakati wote utakapoota mti
Anytime you dream of a tree, have leaves, you should know those leaves
una majani, fahamu yale majani ni watu.
are people.
Majani ya mti yakikauka, maana yake maisha ya watu, kipato cha watu, ustawi wa watu umekauka.
Leaves of trees which when they get dry, that means richness of people have dried up.
Ukiona ndoto hiyo ukiona ndoto hii usiku,
When you dream like that in the night, when you wake up, kneel down.
ukirudi piga magoti, mwambie Bwana, nimenyauka kama nilivyoona kwenye ndoto, naomba mwaga maji yako ili majani mapya yachipuke.
Tell the Lord that I've shrunk like the way I saw. Please water me. Water me back that I should get leaves, fresh leaves.
Naongea kinabii hapa.
I'm talking prophetically.
Mtu yoyote ambaye
Anyone
mbingu waliona amenyauka, kanyauka kiroho, amenyauka kiuchumi, kanyauka kimahusiano, na vyovyote vile ulivyonyauka, mkono wa Bwana leo ukakuinue kwa upya namna hii.
that the heaven has seen that has shrinked spiritually, economically, in relation, and whatever, the hand of the Lord lift you up afresh.
Namaliza kwa kusema yafuatayo.
I'm going to an end saying the following.
Anasema, paza sauti yako usiogope,
He says, speak louder, don't be afraid.
iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Anaendelea anasema, tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele yake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Amesema Bwana Mungu mwenyewe atakuja, atakuwa kama mchungaji anayeweza kulichunga kundi, atalilisha na kufanya mambo mengi. Siku ya leo mnabatizwa katika ulimwengu wa roho, mchungwe na Mungu mwenyewe.
Today you are going to be baptized in spirit. You should be taken care of by God himself.
Kwa sababu kama mimi nitawachunga peke yangu alafu yeye yuko pembeni, sitaweza kuwaongoza njia.
Because if I take care of you and he is aside, I cannot show you the way.
Leo nimesema Bwana aniridhie akuchunge wewe mwenyewe.
Today I've asked him that he should take care of you.
Ukienda kushoto anakwambia huku ni kushoto, toka. Ukienda kulia anakwambia we toka huku.
If you go to the left or right, he should cane you back.
Ukirudi nyuma na kutandika we toka huku.
The same way if you backslide.
Kwa hiyo wote tunatakiwa twende barabarani, kwamba tunapaa, kwamba tunakimbia, kwamba tunatembea ama tunatambaa, lakini lazima tuwe barabarani.
We should all walk on the road in whatever style.
Sema ye! Unajua gari linalokwenda likaenda kushoto linaenda kolongoni, likienda kulia linaenda kolongoni, alafu gari linalorudi reverse litagonga wengine. Tunataka gari linalokwenda wapi?
We want to move forward.
Ila unaweza ukawa unakwenda unajiona wewe ni dereva mzuri sana, ukashangaa gari hilo linaenda korongoni, alafu huwezi kulirudisha huku tena.
You may be moving as a good driver. Surprisingly, you may fail.
Anatakiwa awepo mchungaji mwenyewe, Mungu mwenyewe aseme sasa hapa ajali inatokea, adui yako anataka kumalize korongoni, mimi nakurudisha barabarani.
We need God to intervene.
Ndio huyu ninayetaka akuchunge wewe.
He's the one I want him to keep you.
Kama uko tayari simama, sema niko tayari kuchungwa.
If you are ready,
Kuna watu walipata matatizo, baba akawaita awasaidie,
The people got problems and our daddy called them, helped them, prayed for them.
awaombee. Anataka kuwaombea, anaambiwa huyu hatoi fungu la 10,
He wanted to pray for them. He was told these are not giving tithe, so don't pray for him.
kwa hiyo usimwombee. Fikiri umekuja kwangu na kuambia sikuombei, Mungu amekataa.
Imagine you came to me and I tell you I'm not praying for you because the Lord has said no.
Maana yake kifo kiko njiani,
That means you are about to die.
inabidi ukatubu, uombe mpaka kukubali, ili sauti ile iliyosema njoo nikuombee iseme tena njoo.
You are supposed to go and repent. Repent until you are accepted. That you should be called for the prayer.
Kwa neema ya Kristo nimetangaza msamaha leo kwenu.
For the grace of the Lord,
Mtu yote anayekula mafungu ya 10 Mungu amsamehe,
anyone who takes tithe, the Lord may forgive him.
ila rudi tena njiani.
But go back to the road.
Ukiendelea na huo mchezo,
If you go on with your way,
ukaendelea na huo mchezo,
you go on with your way,
utapoteza kila kitu.
you lose everything.
Nimeona kuna huyu kijana hapa amekuja,
You have seen this young man here.
nilimwambia ninakuja nyumbani kwako, nakuja ofisini kwako.
I told him, I'm coming to your home. I'm coming to your office.
Nikaenda.
I went there.
So yeye aliniita, mimi nilienda, nikabariki.
He was not the one calling me. I went on my own. I blessed.
Mmesikia shuhuda yake hapa?
Have you heard his testimony?
Mambo yake yanafanya nini?
How things are going on.
Yanaenda. Kumbe mimi nikija kwako
Therefore, if I come to you,
vitu visipoenda, maana yake hujanipokea.
if things are not going, that means you have not accepted me.
Nani amenielewa?
Who has understood?
Narudia.
I repeat.
Nikija kwenye biashara yako, nikija ofisini kwako, kuna kusudi limenipeleka hapo.
When I come to your business, I come to your office, there is a purpose that has brought me there.
Kama vitu havitatokea, maana yake wewe mwenye ofisi hujanipokea mimi.
If things will not happen, that means you, the owner, has not accepted me.
Kwa hiyo kile ambacho nilikileta naondoka nacho, sikiachi.
Therefore, that I brought, I'm going back with it. I don't release it.
Hata kama mimi nitaamini kwamba nimekiacha,
Whether I believe I released it, but when I release it,
ila wakati ninakishusha, malaika anakiweka, anaweka mikono, anakinga chote, alafu nikiondoka ananirudishia mwenyewe.
the angel will take it. When I go back, will take it back to me.